Kimya kisicho cha kawaida kimetanda katika boma la marehemu Luka Amboso. Katika kisa cha kusikitisha, mwanawe aligeuka kuwa hasidi, akamvamia kwa upanga na kumuua. Inasemekana wamekuwa na ugomvi na mwanawe tangu arudi nyumbani tarehe 31 mwezi uliopita. Mzozo ulikuwa kuhusu kipande cha ardhi anapofaa kujenga nyumba. Wenyeji walioshuhudia wanadai huenda mshukiwa alikuwa amepagawa.
Vile mimi nilimwona huyo mtu anamkimbiza, alikuwa na panga. Mimi nikaona nikienda hapo anapanga atanikata. Nikarudi kwangu ili tena mimi nijipange vile nitaenda kukutana na yule mtu.
Baada ya kumwangamiza babake, mshukiwa anadaiwa kuwageukia majirani na kushambulia watu 6 kabla ya kutoweka baada ya kuilaza maiti ya babake kitandani. Katika hospitali ya Mukumu, maombi yanaendelea kwa majeruhi waliolazwa. Wawili wa majeruhi hao ni ajuza wa miaka zaidi ya 70, walikatwa vibaya kichwani na mikononi. Muuguzi anasema hali yao ni mbaya.
Akanikata na panga hapa, nikaanguka. Wakati nilianguka sasa ndio nikaanza kupiga nduru. Sasa mama pahali mama alikuwa ameangukia pahali karibu na yeye, akamuongezea panga ngine. Na mimi napiga nduru tu. Akamuongezea panga ngine, alimkata kama panga 6.
Hakuna haswa anayeelewa maisha ya mshukiwa Raphael Amboso. Anasemekana kutoka eneo hili baada ya kumaliza darasa la 8, ila huja nyumbani mara kwa mara. Inadaiwa hana familia wala mchumba, kwani amekuwa akiwafurusha wake kila wakati.
Na chenye najua yeye ni mlevi na anapenda bangi.
He says he works in an underground facility, and they stay there for long. When he comes out, it's after a year or something.
Mshukiwa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Shinyalu. Atafanyiwa uchunguzi wa kiakili na pia uchunguzi utafanywa kubainisha maisha ambayo amekuwa anaishi tangu atoke eneo hili zaidi ya miaka 25 iliyopita. Namukabo Werungah, NTV, Kakamega.